Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الغني عما سواه المفتقر إليه كل ما عداه، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nampongeza sana Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti kutuchagulia yani kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, na inshallah awe shekhe wa mkoa tu, asiwe kaimu tena, kwa sababu naibu fa'ilin yu'tabaru fa'ilan, naibu mtendaji huwa ndio mtendaji. Kuanzia sasa shekhe atatuambia kama atamfanya shekhe wa moja kwa moja, na inshallah itakuwa hivyo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu katujalia, manake tumepata bahati sisi watu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kupata mufti huyu hapa, huyu mufti huyu hapa. Ni kitu muhimu kweli kweli. Mwenyezi Mungu ampe miaka 200 inshallah. Huyu mtu muhimu sana, na ndio maana unaona vijana wote Tanzania, vijana wote wasemaji, kila wakisimama sehemu lazima wamtaje vizuri. Kuna mtu anamtaja Sheikh Abubakar Zubeir vibaya kwa sababu ya utendaji wake. Walillahi alhamdu, na mnashuhudia matukio mbalimbali tu mazuri mazuri katika BAKWATA na katika Uislamu kwa jumla. Mada yetu ya leo kwa wakati huu mfupi ni maisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tupambike na mambo ya kheri yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Kidago namshukuru sana, manake alimsifu huyu jamaa aliyeweka hii ratiba, yani kaiweka kiusomi kabisa, yani mada zote takriban zinakwenda pale pale tu, maisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo maisha ambayo tunatakiwa tuishi baada ya Ramadhani. Sio dini iwepo katika Ramadhani tu peke yake, dini iwepo siku zote. Na labda tu agizo la Mheshimiwa Mufti alituambia tujitahidi sana kuzungumzia mvurugiko wa maadili, sio mmomonyoko, sio udongo ule, mvurugiko wa maadili. Maadili yanavurugika. Ukisema mmomonyoko wa maadili, udongo ule, udongo ndo unamomonyoka. Mvurugiko wa maadili ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana.
Nilikwenda kule South Africa nikakuta watoto wa Kiislamu tena wa Tanzania wanatia aibu, wanakuja msikitini wamevaa cheni za dhahabu, wengine wamevaa herini. Ule sio uzungu, ule ni ujahili ule. Nikawavulisha, nikaambia vueni, wakavua, wakapeleka kwenye magari yao. Nikawaambia msirudie tena kuvaa, wakakiri kuwa hawatorudia. We mtoto wa kiume unavaa cheni ya nini? Herini ya nini? Sasa hao nao utawasikia wamefunga eti. Inna lillahi, hatari sana. Wamefunga tena, wanabadilika kabisa watoto wa kiume. Mimi leo nimefunga. Subhanallah. Maadili kitu kikubwa ndugu zangu. Hebu sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man mata wa huwa ya'malu amala qaumi Lut, mtu yeyote atakayekufa hali ya kuwa anatenda vitendo vya watu wa Lut, lam yalbath fi qabrihi saa, haiwezi kupita saa nzima kaburini mwake, illa wayab'athu Allahu lahu malaka, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampelekea malaika, hayatuhu bahimatul khitaf, maumbile yake kama mnyama anayevamia, kama chui au simba. Fayakhtifuhu birijlihi fayatrahuhu ila biladi qaumi Lut fayub'athu ma'ahum yawm alqiyama. Anamvamia kwa miguu yake yenye makucha makali, ni malak, umbile tu hilo, kama simba kama chui, lakini ni malakon, na anazungumza kama mtu. Anakuvamia, anakurusha mpaka kule walikoangamizwa watu wa Nabiullahi Lut. Unafufuliwa na wale siku ya Kiyama. Hivyo wewe ukifufuliwa na watu wa Luti utakwenda wapi? Mbona hamsemi utakwenda wapi? Motoni tu, waliyadhu billah. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni hatari kubwa, hii ni hatari kubwa. Watu wanaona kawaida tu. Tena baadhi ya kina mama, subhanallah, akina mama wa Kiislamu wanapokuwa na hafla zao majumbani mwao, wapishi wanawaita wale watu laini laini wanaita. Hii msifanye kabisa. Wale huruhusiwi wewe kisheria kuwa karibu nao, labda kama unataka kuwafikishia neno la Mungu. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan tuishi Kiislamu na tunatakiwa tuishi Kiislamu katika miezi mingine. Yaani ile Ramadhan kwetu iwe ni chuo cha maisha. Vile tulivyoishi katika Ramadhan na miezi mingine tunatakiwa tuishi vile. Wanaingia msikitini wale jamaa na wao, maana mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanajaa msikitini, basi na wale jamaa nao wanaingia wanaswali. Sasa wanaswali kweli? Lazima ufanyike uchunguzi, wanaswali kweli na wameacha? Watukufu wa Islamu, sisi hapa Tanzania tunaigwa na nchi nyingi duniani. Yaani sijui tuna bahati gani. Nchi nyingi duniani wanatuiga sisi. Yaani likifanyika jambo baya hapa Tanzania, basi utasikia lawama tu nchi zingine wanalaumu. Kwa hiyo sisi tuna bahati, na alhamdulillah shekhe wetu Shekhe Walidi kafanya jambo kubwa sana kuweza kutukusanya kabla Ramadhan ili tupate kuhusiana mawili matatu juu ya maadili. Mvurugiko wa maadili umekuwa ni mbaya mno. Wanawake Mutarajilat. Eti kule Zanzibar kuna mama mmoja ana wake wanne, yeye mwenyewe mwanamke alafu ana wake wanne. Inna lillahi. Haya, na hapo Magomeni kuna mtu mwanaume anataka kuolewa. Sasa wewe mwanaume unataka kuolewa tena? Wanawake wataolewa na nani? Alafu unajiita ni Muislamu. Ni mambo ya aibu, watukufu wa Islamu. Haya ni mambo ambayo Mufti alituagiza tuyafanyie kazi sana. Tukizungumzia mwezi mtukufu Ramadhani tuzungumzie na jambo hili, na tukizungumzia hija tuzungumzie na jambo hili, kwa sababu hili jambo ni muhimu sana, linaharibu watu wetu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kuyatekeleza haya mambo. Na kwa haya machache niliyoyazungumza, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Alhabib Sheikh Hilal Shaweji. Tabia yake akizungumza anazungumza maneno mazito, lakini anazungumza huku anapoza, anazungumza anapoza. Watoto mjini wakamuita kipozeo. Shukran sana Sheikh Shaweji. Wengine wakuita au basi, lakini nitaka nisema namuita mzee wa mzigo, lakini tumwache.